Jioni ya leo ni wakaribishe kwa namna ya pekee kabisa kwamba tunaendelea na vipindi vyetu ambavyo tulikuwa tumevianza jana, na leo ni siku yetu ya pili katika mfululizo wa vipindi kwa jamii. Jana tulikuwepo hapa na mashehe pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kata yetu, lakini katika wilaya yetu pia. Tumeshukuru kwa vipindi vilivyowasilishwa. Tulikuwa na mada inasema utii wa sheria bila shuruti. Leo kwa mara nyingine tena tumekuja kwenu. Tunao viongozi wa dini kama ambavyo imekuwa ada yetu. Leo tunao mashehe tena pamoja nasi, lakini wainjilisti na walimu waliobobea katika mafundisho ya Biblia watatuongoza katika mada nyingine ya leo inayosema malezi. Malezi. Leo tunazungumzia swala la malezi katika jamii, malezi ya vijana wetu, malezi ya watoto, malezi kwa ujumla wake. Vitabu vitakatifu vinasema nini? Tulikusudia leo tuwe na watu kutoka ofisi za ustawi wa jamii, ikiwa wamechelewa wakitukuta tunaendelea, watapata nafasi ya kuendelea kufundisha. Lakini kila mada tumeipangia utaratibu wa kwamba itazungumzwa na viongozi wa dini, lakini baada ya hapo itahitimishwa na viongozi upande wa serikali ama taasisi mbalimbali kwa kadiri tutakavyokuwa tumewaalika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni leo tena kwa mara nyingine tunapokwenda kuanza program za leo. Moja kwa moja mimi niweze kuomba dua ili mikutano hii iwe imeanza, nami nitawapisha walimu wetu baada ya hapa. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, leo tena kwa mara nyingine tuko mahali hapa, tunahitaji kujifunza mambo ambayo tumeonelea, na kwa kadiri ambavyo umetusukuma kuanzisha programu hii, mambo ambayo yanaihusu jamii. Kwa pamoja viongozi wa dini, wa serikali, tuweze kupaza sauti moja tukielimisha jamii. Nasi tunaombea wanajamii hii ya kata ya Kitangiri ya kwamba Mungu uwabariki kuyajali haya mambo yanayoletwa kwetu na viongozi wa dini, ili kwamba yakatusaidie kuishi kwa amani, lakini pia kuishi kwa afya, kuishi kwa upendo na kwa ajili ya ustawi mwema wa jamii yetu ya Kitanzania. Neema yako iwe pamoja na walimu wetu, wavuvie nguvu na afya wanapowasilisha mada hii ya leo, katika jina la Yesu, amina. Chukue nafasi hii moja kwa moja kumkaribisha Mwalimu Eliudi kwa ajili ya mada ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu muumbaji wa mbingu na dunia kwa namna ya pekee sana siku ya leo. Kwa mara nyingine tena tangu tulipoachana siku ya jana, Bwana amekuwa pamoja nasi, ametupatia uhai, ametupatia afya hadi tumekutana mahali hapa tangu tulipoachana siku ya jana. Jina lake Mwenyezi Mungu na lipewe sifa sana. Nipende kuwakaribisha kwa namna ya pekee sana katika siku ya leo. Ikiwa leo ni siku ambayo tunaenda kujadili habari ya malezi na tabia kwa vijana. Niwakaribishe kwa namna ya pekee sana. Na leo nitatembea na Biblia. Biblia inasema nini juu ya habari ya malezi? Iko mifano mbalimbali, mifano mingi ambayo imeelezwa katika Biblia, vile ambavyo tukiwa raia bora wa Tanzania hii Tunaweza pia tukatoa malezi bora kwa watoto wetu na vijana wetu. Kwa hivyo Biblia inatuelekeza wazi kabisa juu ya habari ya malezi kwa vijana na watoto. Kwa dakika chache hizi nitapenda niweze kwenda moja kwa moja kwenye mada. Nitaeleza mambo ya msingi. Jambo la kwanza lazima tufahamu kwamba malezi yanaanzia wapi. Tunapozungumza swala la malezi, tunazungumza masuala yanayogusa familia, kwa sababu baba na mama wanasababisha kutokea kwa mtoto, na mtoto huyu anapozaliwa anahitaji aweze kupewa malezi bora. Ni jukumu la baba na mama kumlea mtoto wakati anapokuwa anakuwa, awe na tabia njema katika jamii, lakini pia tabia njema kwa Mungu. Sasa ni muhimu tuanze na wazazi, kwa sababu ndio wenye jukumu kubwa la kuweza kutoa malezi kwa watoto na vijana. Biblia ina mifano kadha wa kadha ambayo tutaipitia leo. Iko mingi, lakini leo tutapitia michache tu. Biblia kuna aya moja inatuambia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Taisoma baadaye muda ukiruhusu, ili niweze kuifafanua vizuri. Kwa hivyo Mungu anatuelekeza mlee mtoto katika njia impasayo. Hii njia inayompasa ni njia gani? Ni muhimu tuweze kuelewa. Lakini anasema naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa maelezo haya kwenye Biblia yanatupeleka kwenye mifano ya watu ambao walilelewa na wazazi wao vizuri na njia waliofundishwa hawakuiacha hata walipokuwa wazee. Kwa mfano, ninachukua mfano wa mtu mmoja maarufu sana katika ulimwengu wa imani, anaitwa Nabii Musa. Musa alikuwa na imani na maandiko yanamwelezea vizuri sana Musa. Kwa mfano, kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ile aya yake ni ya ngapi mwalimu? Soma aya 24. Waebrania 11:24.
Waebrania 11:24 nasema, kwa imani Musa
Ndiyo. Kwa imani Musa,
alipokuwa mtu mzima
Biblia inasema alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Sawa. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa hivyo hapa kulikuwa na mambo mawili ambayo Musa alipaswa kuyachagua: kudumu katika dhambi ama kuamua kupata mateso ili mradi tu asifanye dhambi. Kwa hivyo katika haya mawili Musa akachagua kupata mateso kuliko kufanya dhambi. Ili wazo linatupatia kuelewa kwamba Musa alikuwa amelelewa vizuri kiasi kwamba vile alivyofundishwa na wazazi wake ilimfanya Musa achague kutofanya dhambi hata kama anapitia mateso.
Sasa hebu tuangalie kidogo. Nikarudi nikaangalia kwamba Musa amezaliwa katika kipindi ambacho watawala, maana amezaliwa kule Misri. Musa yeye ni Mwebrania, ni Mwisraeli, lakini Israeli walikuwa ni watumwa wa Misri wakati huo, na Farao aliwatumikisha Misri zaidi ya miaka 400. Hivyo katika kipindi hicho Musa kazaliwa Misri na mama mmoja anaitwa Yokebedi. Musa huyo. Hapa tunaangalia habari za Musa na Biblia imeeleza wazi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na sura ya pili inaeleza mambo kama hayo. Kwa hiyo Musa akiwa amezaliwa, wakati anazaliwa Musa, tangazo, Farao alitoa tangazo akasema na wale waliokuwa na kazi ya kuzalisha wanawake wa Kiebrania kule Misri, tangazo likatolewa, mnapokuwa mnawazalisha wanawake wa Kiisraeli, akizaliwa mtoto mwanaume muueni. Tangazo likatolewa. Sasa huyu mama Yokebedi akawa na wamama walioko hapa, naomba mnisikilize vizuri siku ya leo. Huyu mama Yokebedi akawa yu katika kujifungua mtoto, na kwa sababu Israeli, wale wa Israeli walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo wa kujizalisha wenyewe. Kabla wakunga hawajafika, walikuwa nakuta tayari Waisraeli wameshajizalisha, kuwa na nguvu, sio kama wanawake wa siku hizi, lakini zamani hizo walikuwa na nguvu. Kwa hivyo huyu mama akawa amejifungua mtoto, akamficha kwa muda wa miezi mitatu. Hapa tunazungumza mtoto wa miezi mitatu. Alipoona kuwa hawezi kumficha tena, ndio wazo likatolewa kwamba tengeneza kisanduku na uweke lami ndani yake ili maji yasiingie, halafu tamlaza mtoto hapo, halafu utamweka kwenye mto na maji ya mto yatamsafirisha mpaka mahali ambapo binti Farao walikuwa wanakuja kuoga maji. Sasa Musa kawekwa pale, nazungumza mtoto Musa. Musa akawa amewekwa pale na dada yake anaitwa Miriam, akawa anafuatilia vizuri habari ile na maji akampeleka. Ikawa siku moja hatimaye binti Farao wakaja mtoni kuoga, ndipo wanaona kisanduku kimefunikwa. Ndipo binti Farao akaagiza mjakazi wake, nenda kakilete tuone kuna nini ndani yake. Walipokifungua wakakuta mtoto analia. Ndio mtoto wa kiume sasa, mama yake tayari ameshamficha humo. Hivyo binti Farao akamchukua Miriam akamwambia, naomba uniruhusu niende kukuletea mwanamke wa Kiisraeli ili aje anyonyeshe, akunyonyeshe mwanao. Sasa unadhani Miriam ataenda kumtafuta nani? Mama yake. Kwa hivyo mama huyu Yokebedi, Miriam akamwambia, sasa mama, nenda kamnyonyeshe mwanao. Hivyo binti Farao akampa kibarua. Yaani huyu mama Yokebedi anamnyonyesha mwanae huku analipwa mshahara. Maana aliambiwa, ninyonyeshe mwanangu mpaka atakapokuwa mkubwa nitakupa ujira wako. Kwa hivyo akamnyonyesha huku analipwa mshahara. Ndipo baadaye katika miaka ya kunyonya, mama alikuwa na kazi moja kubwa muhimu, kumfundisha namna ya kumwabudu Mungu, kumfundisha namna anavyoweza kuwa na maadili mema katika umri wa kunyonya. Hivyo Biblia inatuambia wale tunaosikiliza leo, malezi yanaanza wakati mtoto bado mdogo, hasa akiwa tumboni. Bwana asifiwe. Hiyo ni Biblia. Kwa Kwa hiyo tunapozungumza habari ya malezi, yanaanza wakati baba na mama wanapopanga kupata mtoto. Unahitaji mtoto awe nani? Aweje? Afundishweje? Sio kukurupuka tu. Kwa hivyo Musa katika miaka ya kunyonya, ndiyo mama yake wakati ananyonya anamfundisha, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Musa ananyonya huku anajifunza. Kwa hiyo mama alifanya kazi sawa sawa vizuri, na ile kazi ikafanikiwa, na yule mama akawa amepata mafanikio makubwa. Ndio unakuja kuiona miaka ya kunyonya ilipoisha, kibarua kwa mama kikaisha, mama karudi, halafu Musa kaachwa alelewe Misri kwa Farao. Lakini mama alihakikisha kwamba huyu mtoto nimemfundisha vyema. Kuna watu wanaangalia hapa wanasema, hii Biblia inafundisha, ngoja tusome, maana isije kuwa maneno yangu. Kutoka sura ya 2, msomaji soma ya kwanza haraka haraka.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana.
Sawa.
Na alipoona ya kuwa mtoto ni mzuri, akamficha miezi 3.
Huyo ni Yokebedi sasa.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina.
Sawa.
Cha manyasi, akakipaka sifa na lami. Akamtia mtoto ndani yake.
Ndio.
Akakiweka katika majani kando ya mto.
Endelea.
Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata.
Sawa.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni.
Ndio.
Na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani.
Sawa.
Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Sawa.
Akakifungua, akamwona mtoto. Na tazama mtoto yule analia.
Mtoto analia.
Basi akamhurumia. Akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Kasemaje?
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao,
Umbu lake dada yake yule mtoto anaitwa Miriam akamwambia binti Farao, niende
je, nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania, aje kwako akunyonyeshie mtoto huyu?
Sawa. Sawa.
Binti Farao akamwambia, haya, enenda.
Kamwambiaje? Nenda.
Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu,
Akamwambiaje? Mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe,
ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako.
nami nitakupa mshahara wako. Kwa hivyo Yokebedi akawa anamnyonyesha mwanae, analipwa mshahara.
Yule mwanamke akamtoa mtoto.
Haya, soma.
Yule mwanamke akamtoa mtoto, akamnyonyesha.
Ndio.
Mtoto akakua,
Mtoto akakua,
naye akamleta kwa binti Farao,
akamleta kwa binti Farao, akawa mwanae.
akawa mwanawe, Akamuita jina lake Musa, akasema,
Akamwita jina lake Musa, akisemaje?
ni kwa sababu nalimtoa majini.
Neno Musa maana yake aliyetwaliwa majini. Kwa hivyo Biblia inatuambia hii habari, ndipo unagundua ukienda kusoma, muda hautoshi tu, lakini inaeleza Musa sasa ni anaendelea kukua akiwa nyumbani kwa Farao, ameshafundishwa namna Mungu wa Israeli anavyopaswa kuabudiwa. Ameshafundishwa yeye siyo Misri, yeye ni Mwebrania. Ameshafundishwa. Kwa hivyo mama alichukua jukumu la kumfundisha mwanae katika miaka ya kunyonya, na elimu hiyo aliyoipata ndiyo Waebrania anatuambia alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lile fungu katika Biblia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, likatimia. Musa akasema, siwezi, mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Akakumbuka aliyofundishwa na mamaye. Ndiyo ikamfanya kuchagua kuliko kuendelea kufanya dhambi, ni afadhali nipate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kuendelea kufanya dhambi. Inaonekana Musa alikuwa amefundishwa vizuri na mama yake. Ingawa baada ya kuwa amemaliza kunyonyeshwa anakuja Misri, Musa akafundishwa elimu ya Misri, akafundishwa namna ya kuabudu masanamu, akafundishwa katika shule za Kimisri, akafundishwa kufanya vita. Musa, unajua Musa alikuwa amefundishwa kufanya vita, lakini elimu aliyoipata akiwa mtoto ndiyo iliyomsaidia akiwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ikamsaidia akiwa mtu mzima. Maelezo hayatoshi, lakini nilitaka nikupitishe hapa kwa mfano huu ili uweze kuelewa. Baadaye ilibidi Mungu ampitishe jangwani miaka mingine 40, maana amelelewa Misri kwa muda wa miaka 40. Miaka 40 ndipo Mungu kamwita na Musa katoka kaenda kule Midian akiwa anachunga kundi la mzee Yethro mkwewe. Miaka 40 mingine. Ile miaka 40 Mungu aliitumia ili aweze kujifunzua vile alivyojifunza Misri. Hivi mmenielewa? Yote akatoka, yakabaki yale aliyofundishwa na mamae tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka ukazia pointi hii kwamba malezi ya mtoto yanaanza akiwa ni mdogo. Hata watu wanasema samaki mkunje angari nini? Basi. Kwa bahati nzuri, mtoto anapokuwa anakuwa anajifunza. Anajifunza kwa kuona, anajifunza kwa kusikia, anajifunza kwa kugusa. Mama, unapomnyonyesha mtoto akikuangalia usoni, usidhani kwamba anakushangaa. La hasha, anasoma tabia. Na kuna wamama wengine wakinyonyesha wanafunika mtoto. Mruhusu mtoto kuangalia usoni ili achukue tabia yako. Sasa kama ulikuwa na tabia mbaya, katoto nako katakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia. Sasa ngoja tuone. Tunapozungumza habari ya malezi, mlezi wa kwanza ni Mungu. Bwana asifiwe. Mzazi anachukua tabia ya Mungu, inakuwa ya kwake, halafu anairithisha kwa mtoto. Ndio maana ili uweze kuwa na kizazi kilicho bora, lazima wewe mzazi uwe na tabia njema. Hakuna muujiza wowote ambao unaweza ukatokea kwamba mtoto atakuwa vizuri wakati wewe mzazi uko vibaya. Pale nyumbani anakuona unavyovaa, anakuona unavyoongea, anakuona unavyokula, anakuona, anajifunza mengi. Kwa hivyo kabla hatujawakanya watoto wafanye hivi, sisi wazazi tabia zetu zi sawa? Mtu mwingine aliyefundishwa vizuri mpaka akiwa kijana alikuwa ni Mwebrania, anaitwa Danieli kwenye Biblia, kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Mfalme Nebukadneza ameenda kule Yerusalemu, akachukua mateka Waebrania, wakachukuliwa mateka wakapelekwa Babeli wengi. Na walipofika pale Babeli, kitabu cha Daniel sura ya kwanza ndiyo inatuambia mfalme akaagiza waletwe vijana. Inasemaje msomaji? Soma Daniel 1 fungu lile la ngapi? Daniel 1, changamka, aya ya kwanza.
Danieli 1 aya ya kwanza.
Aha.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Hey. Sawa. Aha. Sawa.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake Pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu.
Sawa.
Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Ndio. Sawa.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Twende.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi, awalete baadhi ya wana wa Israeli,
Sawa. Baadhi ya wana wa Israeli, wazao wa kifalme, wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu,
wazao wa kifalme, na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Sasa Biblia inasema watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo
Awafundishe elimu ya Kikaldayo Na lugha yao.
na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho
Hapa tunazungumzia vijana. Mfalme akawaagizia posho chakula cha mfalme, na ya divai aliyokunywa.
ya chakula cha mfalme, na ya divai aliyokunywa, Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu.
Walishwe hiyo muda wa miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu.
Ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Unaona kilichotokea nini? Posho imeandaliwa ya mfalme. Kumbuka huyu ni Nebukadneza, mtu mwabudu masanamu, anayejua kuabudu miungu, asiyemjua Mungu wa kweli. Pale juu anaposema akaviweka katika nyumba ya Mungu wake, huyo Mungu wake ni Mungu wa herufi ndogo hapo kwenye Biblia, sawa ama kweli msomaji?
Naam.
Ya herufi ndogo, eh?
Ndio.
Huyo siye Mungu wa kweli. Maarufu pale Nebukadneza alikuwa akiabudu Mungu anaitwa Mungu Maduku. Kwa hivyo chakula chao, nakumbuka wameitwa kwenye ikulu ya Nebukadneza. Nebukadneza ni miongoni mwa watawala ambao walikuwa wamepata mafanikio makubwa sana. Nebukadneza alikuwa na mafanikio. Nebukadneza alikuwa amemjengea mke wake Amitis bustani zilizokuwa zikining'inia angani, maana alikuwa amemuoa mke wake kutoka milima ya Ashuru. Kwa kawaida Babeli ni tambalale, anaona mpaka kule, yeye amezoea kwao milimani milimani. Huyu mama akaja hapa Babeli, anaangalia, anaona mpaka kule, hii nchi tambalale, akawa anakosa raha. Nebukadneza akasema usiwe na tabu mama, akamjengea bustani zilizoning'inia angani kupoteza mawazo yake. Wanafanya mchezo na Nebukadneza. Sasa posho kutoka ikulu imeandaliwa. Eti Daniel anaamua, hebu soma aya inayofuata hapo. Inasemaje?
Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Sawa.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli,
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli,
mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Sawa.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu?
Endelea.
Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
Sawa.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli, na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10.
Ndio, Muda wa siku 10 tujaribu,
na watupe mtama tule,
watupe mtama tule na Maji tunywe.
na maji tunywe.
Daniel anachagua mtama na maji. Vinono vyote vya ikulu kaachana navyo. Sasa Daniel, kwanza wewe ni mtumwa, halafu umekaribishwa ikulu. Ni vijana wangapi hapa ambao wanaweza wakaacha vinono vya ikulu wakachagua kunywa maji? Majuisi juisi yote na masoda ya ikulu wameachana nayo. Eti tunachagua maji kweli? Sasa Daniel alikuwa amemwelewa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na akachagua chakula kinacholeta afya. Baada ya siku 10 walionekana wanafaa mara 10 kuliko wale waliokula chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Vijana waliolelewa vizuri, wenye malezi bora, wanaochagua kuamua, wanaoamua kupata mateso kuliko kupata raha za kitambo na kufanya dhambi. Ndio maana Biblia inatuambia lazima vijana wawe na tabia njema. Katika Tito sura ya pili, Tito sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 6, Biblia inatuambia vijana wanaaswa. Hadi katika mkutano huu vijana wanaambiwa waweze kuwa na tabia njema pale wanapofundishwa na wazazi wao, wazingatie yale ambayo wameambiwa. Tito 2:1-6, soma.
Lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
Sawa. Sikiliza, anaanza kwa wazee. Ndio maana nikakwambia malezi yanaanzia kwa wazazi. Wazee wawe nini?
Wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani,
Wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika nini?
Katika imani.
Hapa anatuambia lazima uwe mzima, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Sasa unashangaa mzee una tabia zingine ambazo hazifai, unadhani vijana watakuwaje? Kwa hivyo wazee lazima wawe wenye busara. Halafu endelea.
Wazima katika imani, Na katika upendo, Na katika saburi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Vivyo hivyo na wazee wa kike.
Wazee wa kike
wawe na mwenendo wa utakatifu,
wawe na mwenendo wa utakatifu, kwa sababu hao wanahitaji kupandikiza tabia njema kwa watoto. Kwa hivyo wazee wa kike nao lazima wawe wastahimilivu, wawe na tabia ya utakatifu. Hii ni Biblia. Halafu
wasiwe wasingiziaji, Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema,
endelea. Wafundishao mema,
ili wawatie wanawake vijana akili.
Sikiliza, ili wawatie wanawake vijana, mabinti akili,
wawapende waume zao, na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao,
wawapende waume zao, na kuwapenda watoto wao, kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe,
kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe,
ili neno la Mungu lisitukanwe. Msingi unaanzia kwa wazee wa kike na wazee wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wamama mlioko hapa mna jukumu la kuwafundisha mabinti wawe mabinti bora. Bwana Yesu asifiwe. Ili wanapoolewa waweze kuwatii waume zao. Bwana asifiwe. Hey. Halafu ngoja nimalize maana muda wangu umeshakwisha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 aya 5 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro
sura ya 5 aya 5
inasema, vivyo hivyo ninyi vijana,
vivyo hivyo ninyi vijana,
watiini wazee,
watiini wazee,
naam ninyi nyote, jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana,
jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana,
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
Mungu huwapinga wenye kiburi,
lakini huwapa wanyenyekevu neema,
lakini huwapa wanyenyekevu neema. Waraka wa kwanza wa Yohana, kimbia pale ili niweze kumaliza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 soma 13 na 14.
13 inaanza kusema, Nawaandikia ninyi akina baba,
Sawa. Nawaandikia ninyi, anaanza na akina baba,
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Nawaandikia ninyi vijana,
Nawaandikia ninyi vijana,
kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Nimewaandikia ninyi watoto,
Nimewaandikia ninyi watoto,
kwa sababu mmemjua Baba.
kwa sababu mmemjua nani?
Baba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninyi vijana mnaandikiwa, maana mna nguvu za kumshinda yule mwovu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndio maana kanisa hili, hasa kanisa la Adventista wa Sabato, linafundisha vijana kuweza kuwa wastahimilivu, kuwa na tabia njema, ili hatimaye waweze kuifanya kazi ya Injili hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu mbalimbali vinaandikwa Na hapa ninukuu kitabu kimoja kinaitwa Ujumbe kwa Vijana. Cha Kiingereza ni ukurasa wa 204, cha Kiswahili sijajua ni ukurasa gani. Pale vipo vitabu na ukitaka utaenda kusoma. Kipo pale, kinaitwa Ujumbe kwa Vijana. Au sio bwana? Unacho hapo? Ujumbe kwa Vijana. Kwa Kiingereza kinaitwa Message to Young People. Haya, anasema kuna hiyo ukurasa wa 204 anasema hivi, Nabii Ellen James White anaandika, anasema shetani anajua wazi kuwa hakuna daraja lingine linaloweza kufanya kazi nzuri kama vijana wa kiume na wa kike waliojitoa kikamilifu kwa Mungu. Vijana katika njia sahihi wana mvuto mkubwa sana. Wahubiri na watu wa umri mkubwa hawawezi kuwa na mvuto zaidi ya nusu wanaoweza kuwavutia vijana waliojitoa kwa Mungu walionao kwa wenzao. Kwa hiyo vijana wana mvuto, na hili ni lika ambalo shetani analitumia sana. Ni vizuri tukawafundisha, ni vizuri tukawalea bora, na vijana wakajitoa kwa Yesu ili wawe tayari kumfanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na wabariki, Mungu na wasaidie ili tuweze kuzingatia haya malezi kwa tabia na vijana. Mungu na awabariki katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Naam, shukran sana mwinjilisti na mwalimu Eliudi kwa somo zuri sana, mada nzuri sana. Kwa kweli mimi nimevutiwa sana na somo la leo, limenibariki sana. Wangapi mmebarikiwa na somo hili? Haya mambo mazuri yanafundishwa hapa. Wale wote ambao mnatusikilizia mbali, ni wasihi sogeeni karibu, waleteni vijana. Haya mambo ni muhimu kwa jamii, ni muhimu kwa familia zetu. Tunaishi katika nyakati ambazo tusipokuwa makini na malezi ya watoto kama ambavyo tumejifunza hapa, tunakwenda kupoteza taifa katika nyakati za usoni. Kwa nini tusithamini vipindi hivi? Kwa nini tusithamini semina kama hizi ambazo zinatolewa mahali hapa? Na wewe mzazi, kama hauna nafasi, tuma wanao, vijana wako wahudhurie hapa, na hautajuta kwa mabadiliko watakayokuwa nayo. Jambo muhimu nimejifunza kwamba kupitia somo hili, sisi kama jamii, watu wazima, wazazi, tuna wajibu mkubwa sana na tunabeba dhamana kubwa sana ya malezi katika jamii, ili turithishe kizazi kijacho tabia njema na maadili mema. Mwenyezi Mungu akubariki sana Mwalimu Eliudi. Nichukue nafasi hii sasa kumwalika mwalimu upande wa dini ya Kiislamu, na kwenyewe tupite tuone Qurani inasema nini kuhusiana na malezi ya vijana na malezi ya watoto, malezi ya familia kwa ujumla. Mwalimu wangu, Mwalimu Shabani Fani, shekhe wangu, karibu sana kwa ajili ya mada ya jioni ya leo, na Mwenyezi Mungu akupe kila baraka katika kuwasilisha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ama ndugu zangu wote tuliohudhuria, na wasalimia kwa mujibu wa andiko la 20:19. Isome msomaji. Yohana
20:19
20:19, kitabu cha Yohana.
Inasema, Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, Akaja Yesu, akasimama katikati, akawaambia, Amani.
Naam. Ndiyo. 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 Akawaambiaje?
Amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenu. Tuseme amin.
Amina.
Kwa Kiarabu nasema salamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Hivyo ndiyo salamu ya maandiko. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, tuko hapa kwa lengo la kuelimishana. Kabla sijasema chochote, kwa jina naitwa Ustadh Shaabani Khalfani Mohamed Feruzi Mkonde, ni Muislamu, ni katika miongoni mwa wahadhiri wa Kiislamu katika jiji hili la Mwanza, na ni mwenyekiti wa tablighi na dawa katika wilaya ya Nyamagana. Pia nipo katika kuwakilisha Al-Marid Islamic Propagation Center kanda ya Ziwa ambayo iko makao makuu Dar es Salaam. Somo letu hapa ni tabia njema, kwa sababu tayari mwalimu amekwisha kupita kuzungumzia malezi bora. Leo hii watu wengi wanaamua kununua CD za wasanii ambazo ndiyo kwa robo kadhaa inasaidia kupotosha jamii. Nakuta binti anakuja nyumbani kwako kwa sababu anakuja na mtoto anasoma chuo, wamevaa ovyo ovyo, wanasema wabile basomi waliomba Kiingereza, unawaweka chumbani alafu baba unawapisha. Haya si katika mafunzo ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Lazima tuvipe nafasi vitabu. Kwa hiyo vitabu vinatufunza nini katika tabia njema? Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, kitabu kitukufu, katika sura ya 68 aya ya kwanza mpaka ya 5. Nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu hicho. Sura ya 68 aya ya kwanza mpaka ya 5.
Sura ya 68 aya ya kwanza
Mpaka ya 5.
Ngoja niipate kwanza.
Mnaandika lengo kujifunza mafunzo mazuri, tuwe na tabia njema kwa baba zetu.
68.
Sura 68 aya ya kwanza mpaka ya 5.
Naam, anasema kuwa Nun wal qalami wama yasturun wama anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Ndiyo.
Nun, na hapa kwa kalamu na yale wayaandikayo kwa kalamu hizo. Kwa neema ya Mola wako, Wewe si mwenda wazimu.
Ndiyo. Sawa.
Makafiri wakimwambia mtume, kwa ajili ya kumtukana tu, kuwa yeye ni mwenda wazimu.
Naam, Ndiyo, Sawa.
Na kwa hakika una malipo yasiyokatika, yataendelea maisha, na bila shaka una tabia njema kabisa.
Ndiyo, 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 Takbir.
Basi
Allahu Akbar.
Hayo ndiyo tunayotaka. Mtume anaambiwa ana tabia njema kabisa, sio mbaya mbaya, tabia njema kabisa. Kwa hiyo mitume wote wamekuja duniani kufunza tabia njema, na ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa maneno hayo. Baada ya kuambiwa maneno hayo ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akamfundisha. Hapa tumeona ndugu yetu amepita katika Bible nini ambacho mfundishwa na Mwenyezi Mungu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 22:52 Qur'an, sura ya 22 aya 52. Soma tu kwa Kiswahili.
Inaitwa Suratul Hajj.
Suratul Hajj
sura ya 22
aya 52.
22:52.
Ndiyo.
Qur'ani inasema, na hatukumtuma kabla yako mtume, mwenye kupewa kitabu, wala mtume asiyepewa kitabu chake, mahususi, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia.
Ndiyo, Sawa, Ndiyo, Sawa, Takbir. Hayo ndiyo mafunzo vitabu. Yani ukimwona kaja Musa, manake kapewa kitabu na Mungu. Alipokuja Daudi anafuata mtandao ule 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 ule, kwamba Mungu mmoja, fanyeni mazuri mtapata mazuri kwa Mungu, acheni mabaya. Mitume wote ndo kazi yao kufunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaambiwa kwamba wewe tunakupa kitabu, Anapewa kwamba hatukumtuma mtume yoyote duniani isipokuwa alipokuwa akija anapewa taarifa za mtume aliyekuwa nyuma yake. Kwa hiyo ukitaka kukaa katika maisha mazuri lazima tusome vitabu vya nyuma, na ndiyo Qur'ani ikatuambia sura ya 3 aya ya 3 na kwenda kwa wakati.
Sura ya 3
Aya ya 3 Qur'ani inaitwa Surat Al-Imran. Quran, the book is getting sure without doubt. Quran inatuambia vitu hivi tuvijue. Twende mwalimu.
Aya ya 3 inasema,
Ndio.
Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhuntiqam.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Ndio. Ndio. Unaona Mwenyezi Mungu anavyotuambia. Kwa hiyo vitabu hivi vyote Mungu anawafahamisha Waislamu kwamba mtakapoona vitabu vya Injili na Taurati basi jua mimi ndio nimeviteremsha, na mle kazi yake ni kuwaongoza watu wanijue mimi Mungu wao na waishi vizuri katika hii ardhi ambayo nimekupeni. Kwa hiyo tukijua hivyo vitabu sasa tunatakiwa tuelewe yaliyomo humo. Tukielewa humo ndio tutakuwa na kizazi kizuri ambacho kitaishi kwa kuheshimu wazazi katika mazingira yote ambayo yanayotakiwa. Kwa mfano leo tutazungumzia tabia njema kuhusu mavazi. Hapo ndio nakwenda kusamari, alafu nitakwenda kukaa. Mavazi Mungu kafundisha, na ndio maana wazungu ambao ndio tumewapa daraja kwamba wanajua mambo, kwa sababu mashine zinatoka kwao kama hizi wametengeneza wao. Kumbe wao wanaangalia Mungu ameelekezaje, na ndio wanatoa katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo sasa leo katika mavazi unakuja kukuta wakapata extra large, manake XL, wakapata large size, kwa maana large size ya kuvaa kutokana na umbile la mtu, wakapata medium, wakapata small. Hivi vitu ni very important kwa nyumba yoyote, kwa mtu yoyote anayekanyaga mgongo wa ardhi. Lazima ujue mimi umbile langu navaa XL ama navaa medium ama navaa small. Lazima ujijue, ndio utafiti katika mazingira ya jamii unapopita watu hawakushangai. Lakini kwa kutokujua mazingira haya unaweza kukuta wewe unatakiwa uvae large alafu unavaa small. Sasa unapovaa small unakwenda kufanya nini? Kadiri unavotumia una affect your life, maisha yako unaenda kuiangamiza kwa kutokujua vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima ujue mavazi, mimi natakiwa nivae mavazi gani? 22:5 Kumbukumbu la Taurati. Ndio mavazi tunaanzia hapo. Tabia njema.
Kumbukumbu la Torati 22 aya ya 5.
Ndio.
Aya ya 5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Sikiliza hivyo. Unaposikia vitabu vinasema kilugha inaitwa warning order. Yaani hivyo vitabu vinavyokuja ni warning, kama vile dereva anapopita barabarani matrafiki wamemwekea do not exceed this speed. Utakuta humo. Umeona vizuri? Hapo utakuta kaandikiwa KPH, kilomita per hour, tembea hizi. Maana ukienda tofauti utaharibu misingi ya kupita barabarani. Kwa hiyo na jinsi ya kumwendea Mungu ametuwekea hizo zinaitwa speed governor. Kwa hiyo anatuwekea hivi ili tusichupe nje ya maelekezo hayo. Maana ukielekezwa maneno hayo lazima uyafate uishi vizuri. Na maana yake nini? Utakuwa na afya nzuri. Hebu endelea hapo.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Ndio.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ndio. Sawa. Umeona vizuri? Haya maneno Mungu anaeleza karne nyingi kabla ya mimi na babu yako na babu yangu na mjomba wangu hatujakuwepo. Musa anapewa direction ya kuishi katika ulimwengu. Hiyo ndio kitu ambacho dunia tukijua hivyo, manake vizazi vitaishi mavazi mazuri. Watajua mimi mwanamke nivae mavazi gani na mimi mwanaume nivae mavazi gani. Leo kwa sababu shetani amewatawala baadhi ya watu, si wote. Unakuta mwanaume anavaa heleni anapita mbele ya baba, ama mwanamke anavaa mavazi machafu, baadhi yao, sio wote, anapita mbele ya mama yake. Sasa wamama wanasikitika na wazazi wa kiume wanasikitika. Wanaposikitika kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema pepo ya vijana iko chini ya nyayo za wazazi wetu wawili. Kwa hiyo wazazi wakinungunika, kinachokuja duniani ni laana, na laana inapokuja baraka zinapungua. Ndio maana leo watu wanaolewa siku mbili kaachika, kwa sababu zile baraka haondoki nazo. Ameondoka kwa mtandao wa kuangalia kwenye skrini, kaangalia fulani kavaa hivi na anavaa hivyo. Kwa hiyo siku mbili yule utagombana kule, utarudi nyumbani kwa sababu umeenda bila maadili ya Mwenyezi Mungu anavyoelekeza. Kwa hiyo maneno hayo lazima tuyaheshimu na tuyafuate. Baada ya kuzungumza maneno hayo, basi Biblia ikasemaje? 1:9 Mhubiri
Mhubiri 1:9 anasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
9. Ndiyo. Mhubiri anatuambia yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Jamani, wote tunasikia, na bahati nzuri Tanzania tunaongea Kiswahili kizuri dunia nzima. Yaani Tanzania ndo tunaongea Kiswahili kizuri. Mungu atuzidishie baraka hii, tuseme amin.
Amin.
Kwa hiyo maelezo hayo kwamba tumeona kule watu wameambiwa wavae vizuri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja naye aliambiwaje? Kwa sababu ambia yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Sasa tuangalie Waislamu wote ambao mnasikiliza, na napenda sana Waislamu mje hapa muweze kulinda mazingira mazuri na ambayo yatakaweza kutusaidia katika mambo mbalimbali na jamii zingine. Kwa hiyo hapa Mtume anafundishwa tabia nzuri, akaona je, wanawake hawa wameelekezwaje? Mungu anaeleza sura ya 33 aya ya 59. Hebu sikiliza mavazi yanayotakiwa mwanamke uvae. Soma hapo mwalimu. 59.
33:59.
Ndiyo.
Qur'ani inasema, ewe mtume, waambie wake zako,
Ehe. Ewe mtume, tulia, angalia maneno kwanza nakuja. Ya ayuhan nabii, kwa sababu huwezi wewe ukaamrisha mazuri wakati wewe mwenyewe una tabia mbaya. Kwa hiyo ameanziwa mtume mwenyewe. Wewe mtume, wewe mtume anaambiwa na Mungu, wewe mtume anaambiwa hapa Mtume Muhammad, na mitume wote ndivyo ilivyo. Wewe mtume awaambie nini? Twende.
waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshe uzuri nguo zao.
Ndio. Sawa. Ndio. Ehe. Wajiteremshe vizuri nguo zao.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi, wajulikane kuwa ni watu wa heshima.
Kufanya hivyo ndio basi. Kwa hiyo kumbe mafunzo ya vitabu vyote vinatufunza kuwa na nidhamu nzuri na kupata heshima. Unapokwenda nje ya warning hizo, lazima utaonekana simple woman ama simple man. Kwa sababu ya nini? Hujazingatia warning ambazo Mungu katupa. Kwa hiyo ombi langu kupitia semina hii ambayo imeandaliwa, ningependa sana kwamba kila mmoja aishi macho yake kuyarudisha kwenye kitabu baada ya kumsubiri msanii kwenye skrini. Naomba sana ili kitu tulijue. Vitabu vipo vinauzwa, kanunue, kaa siku moja nyumbani, baada ya kuangalia skrini, macho yako yaangalie kitabu kinasemaje, ili kusudi ukitoka wewe na watoto wako muishi vizuri. Lakini kama utakuwa unasubiri mambo mengine, utajikuta huna mwongozo mzuri. Naenda kumaliza somo hili katika upande wangu. Kitu ambacho nazungumza, mafunzo ya tabia nzuri ni jambo zuri sana, yana malipo. Ukitenda wema kuna malipo. 40 40 Qur'an. Soma hapo.
40,
Sura ya 40 aya ya 40.
sura ya 40 aya 40 inasema, afanyaye ubaya
Ndiyo. Afanyaye ubaya.
hatalipwa ila sawasawa na huo uovu wake.
Umeona Mungu anasema ukifanya maovu duniani, unasema huyu babu unamuita dingi noma. Mbona nzuri? Ukifanya hivyo wewe unapata laana. Unamhitaje dingi noma? Maana unapata laana kwa mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Baba akakuzaa, akakutengenezea mazingira, umepata kazi na kila kitu. Sasa unaanza kuwadharau wazee. Unaona vizuri, unapata mali zako hapa, unaishi mjini wewe na mke wako, kwa sababu nakulegezea sauti, mume wangu naye. Unasema basi watoto wangu mzee nitampeleka huko Igombe. Anakuwa analiwa na mbu huko, wewe umekaa huko unasikiliza sauti, mume wangu naye. Sasa hii tuangalie, lazima wazazi tuwape nafasi kukaa nao vizuri, sio sema oh, mzee anakuja tabia bwana, naona uzee wake unamwishia vibaya. Na unakubali, unaona kwamba nikikaa nao mzazi wangu hapa itakuwa shida. Sema namjengea mzee wangu, namjengea kona ya Bwiru. Yaani wewe unakaa mjini kati alafu mzazi wako unamwacha huko. Hata mbu zile neti umpelekei. Sasa unapanda mabaya.
Yale mabaya utalipwa na Mungu. Endelea.
Waman amila salihan min dhakari au untha wa huwa mu'minu
Naam.
faulaika yadkhuluna aljanna.
Naam.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Sawa. Ndio. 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 Unaona vizuri? Kwa hiyo hapa hata mahakimu wote ukiona amemfunga mtu, sio yeye kafanya kweli yule ubaya. Mungu anasema anaifanya ubaya analipwa na ubaya. Wewe umeiba huko usiku wa manane, hakimu hayupo, lakini Mungu anajua wewe umefanya ubaya. Kwa hiyo ukiwa pale wewe ni mwizi, maelezo yako utajichanganya mpaka hakimu atajua huyu mwizi, unapigwa miaka. Sasa ila alijuaje niliiba saa 7 za usiku? Kumbe wewe Mungu anajua yaumaidhin tuhadith akhbaraha, yani unapofanya maovu ardhi inakuhadisia wewe bila kujijua. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo nimeona nielezee mambo haya kwamba tuishi vizuri, kwamba tupate malipo mazuri, tusiende kufanya mambo tofauti. Kwa hiyo cha msingi kina baba na kina mama na Waislamu wote wa maeneo haya, mimi kama ustadhi naomba kwanza zile dhana kusema kwamba kwa nini watu ende pale, hizo dhana ndo zinapelekea watu wanakuwa hawajui haki. Naomba sana uwe mzazi au shehe ustadhi ulioko maeneo haya, usiwe na imani tofauti, lazima uwe na theory and practical. Vitabu hivi ni theory tunasoma, alafu tunakwenda kuattend practically ambazo Mungu kaziweka katika vitabu. Kwa hiyo naomba tuwe na tabia nzuri sisi wenyewe wazazi, watoto pia tuwafundishe tabia nzuri, ili kusudi watakapokuja kuwa taifa fulani katika mazingira kokote akienda anafanikiwa, anasema bwana huyu bwana mtoto amelelewa vizuri. We babako ulishaondoka siku nyingi au ushakufa, lakini ile tabia umemlisisha mwanao inakuwa ni chembe nzuri ya unyenyekevu mbele za Mungu. 21 Ayubu.
21 Ayubu
Naam, 22 21 Ayubu.
inasema, mjue sana Mungu
Naam. Jamani, wote tunasema Kiswahili Tanzania tunakijua wote. Sasa sikilizeni hiyo. Hiyo inaitwa warning order. Maana ukienda tofauti na hapo, nyumba yako kama hujui hivyo utaishi ovyo ovyo. Na kujikuta wewe mwanaume umo ndani umevaa suruali, mtoto wako kavaa suruali, mwanamke wako kavaa suruali. Sasa inakuwa mtihani ndani kwa sababu hamjajua maelekezo ya vitabu. Unaona vizuri? Sasa Mungu anasema mjue sana Mungu,
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
ili uwe na amani. Jamani, hebu tuseme Mungu atupe baraka.
Mungu atupe baraka.
Mungu atupe baraka kabisa. Kwa sababu ya nini? Andiko hilo tukilijua dunia nzima tukajua hivyo, hata mabomu, manyuklia, wapi kwa wanapigana wataacha, watajua kumbe aliyetuwekea mdomo ndio anajua tonge gani litapita hapa. Hakuna haja ya kumpiga rais fulani wala kuipiga jeshi fulani, kwa sababu wote sisi tuna midomo, kama vile serikali zinavyotengeneza mabarabara zinajua magari yatapita. Kwa hiyo Mungu alipotutengeneza sisi alijua riziki zetu zitapita hapa, wapi zitatoka. Kwa hiyo hakuna haja ya kupigana, mema yatazidi kama tukijua mambo kama haya. Namwomba Mwenyezi Mungu msaada, atujalie sote kupitia hadhara hii, semina hii inayoendelea, tuweze kujua Mungu ili amani ituzidishie katika dunia.
Amina.
Baada ya kusema maneno haya, namaliza aya ya mwisho ya Qur'an sura 17 aya 81. 17:81 Qur'an.
17:81.
Ndiyo, kwa wanaoandika maandiko matakatifu, lengo tuwe na tabia nzuri. Kila mmoja angalia nyumbani kwako, unaishi kivitabu au unaishi vile kwa sababu una mali? Kuna mtu unajua unaweza kuwa na mali ukapotezea. Tuangalie baada maisha haya ni kwenda kaburini, lazima tuishi vizuri. Soma mwalimu.
Waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Ndiyo. Naam.
Nasema ukweli umefika na uongo umetoweka.
Ukweli umefika. Jamani, vitabu vinatuambia ukweli umefika. Kaanza mwinjilisti hapa, kapita maandiko mazuri ambayo mimi nimeyachukua, nimeyaweka, nimejifunza kitu. Badala saizi ningekuwa ninaangalia labda Schwarzenegger, lakini nimekuja kumwangalia mwinjilisti hapa, nimesoma kitu. Maona vizuri, sikupanda hivi kufikia elimu hii, ila baada ya kusoma katika wahubiri mbalimbali na wasomi mbalimbali duniani. Maona vizuri? Kwa hiyo nimefika hapo sasa. Hapa tumewasha tochi. Ukweli umefika, maana siku zote unapokuwa kuna giza ikawashwa tochi, lazima giza litoweke. Na hapa tuseme giza limetoweka, sasa watu wamemjua Mungu. Tuseme amin.
Tuseme amin.
Amin.
Kila kitu tujue hivyo, maana watu wafikiri labda mpaka wasanii tu, hata wasisi wa shehe maustadhi tunaweza tukalapo. Mjue sana Mungu jamaa, sisi tunawaambia hakika Mungu ndiyo msaidizi wa kila kitu. Habari ndio hiyo. Salamu alaikum.
Shukrani sana Sheikh Shabani. Somo lako bila shaka limegusa wengi na hususani mimi pia umenigusa sana. Kwa sababu ya uzembe wa malezi, tunaishi katika kizazi ambacho watu wamekuwa wazembe kulea watoto na sasa wameziachia TV ndio ziwalelee watoto. Na hii shetani ameitambua hivyo kwamba wazazi wa siku hizi ni walezi, ni wazembe kwa kulea watoto, akatumbukiza huko kwenye TV vitu ambavyo vinaharibu watoto. Kwa kweli ushahidi bila shaka hata na ninyi mnao, wengine mnafanya hivyo majumbani mwenu. Watoto wanapotoka shule ni kubadilisha chaneli, kuangalia wanamuziki, anawajua majina yote. Yaani sijui ni kizazi cha namna gani. Shehe, Mungu akubariki sana. Umenigusa sana mimi. Yaani tunaishi katika kizazi cha minenguo. Yaani minenguo kukata viuno ndio habari ya mjini sasa hivi. Ukipanda basi umeshashiba minenguo ya kutosha, upende usipende. Watoto wadogo wanapanda kwenye mabasi hayo, hawaangalii kwamba amepanda nani. Yaani siku hizi hata kusafiri na baba mkwe au mama mkwe imekuwa ni mtihani. Hii miziki utashangaa, yani wanacheza, inaitwa pornographic music. Yani wanacheza wako uchi, wanaigiza vitendo vya ngono hadharani, na watoto wetu wanaona mavazi hayo, wanaona. Mimi hata sielewi kwamba jamii yetu sasa tunaipeleka wapi. Shehe, kwa kweli hapo mimi nawekelea msumari, umenigusa sana. Kwa nini tunaachia hivi vyombo kutubadilishia watoto? Na ninashangaa kwamba hivyo, hiyo ndio haki ya binadamu, kwamba ni haki yake kucheza uchi. Lakini pia uzingatie na mimi ni haki yangu kutazama, usinitazamishe vitu ambavyo sina mpango wa kutazama. Sio lazima uweke kwenye chombo cha usafiri. Miziki ya pornography ichezwe kwenye madanguro usiku. Katika nyakati zile tunakuwa sisi, ilikuwa kuangalia mambo hayo, kuna kumbi maalum zimewekwa, wanakwenda huko watu wazima. Imeandikwa X kwa watoto wadogo hairuhusiwi. Lakini sasa nashangaa watoto wanatoka mashuleni, wanapanda vyombo hivyo vya usafiri, wanatazamishwa kwa nguvu, na hakuna anayepigia kelele, si serikali, sio viongozi wa dini. Tunaona raha tumstarehe. Na ngoja uje upige kelele kwenye basi, toa huo mziki, weka kitu kingine uone, utaambiwa shuka. Bwana akubariki sana Sheikh, umetugusa. Sasa kwa sababu ya muda, muda wetu umesonga. Kesho ninawasihi tunaanza saa 9 kamili. Naomba dakika tatu tatu za kuzungumza neno la mwisho kama kuna dakika, alafu baadaye Sheikh wangu sijamsikia, Sheikh Munga utasimama na wewe kuongea kidogo. Huyu sasa ni mzee wetu, huyu Rama ataweka kupiga brush msasa.
Bwana Yesu asifiwe. Nina mshukuru Mungu sana kwa neema yake, kwa jinsi ambavyo amekuwa nasi. Niongee machache kukazia. Kuna msemo usemao, elimu bila elimu ya kazi za mikono sio elimu ya kweli. Elimu bila elimu ya kazi za mikono sio elimu ya kweli. Mungu anahitaji tufanye kazi. Kazi ni shule. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu alimpatia kazi.
Adam akaambiwa utailima ardhi. Kwa nini alimpatia kazi? Alimpatia kazi kama shule. Katika malezi, tunapozungumza habari ya malezi, watoto hawatakuwa na malezi bora ikiwa hatutawafundisha kufanya kazi za mikono. Mtoto akitoka shule anahitaji apewe kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya, kizazi cha sasa wako wazazi wengi ambao wanadhani kwamba mtoto akifanyishwa kazi za mikono nyumbani ni kama vile anateswa. Nataka niwaambie huo ni mtazamo ambao haupo kimaandiko. Mtoto anapaswa afanye kazi akiwa katika umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yenu, mimi mwanangu akiwa darasa la tatu. Darasa la tatu ana miaka mingapi? Kwa sasa alianza shule akiwa na miaka 6 mwanangu. Nazungumza mwanangu maana wa kwenu siwajui, ila wa kwangu alianza shule akiwa na umri wa miaka 6. Akiwa darasa la tatu alikuwa na miaka mingapi?
8.
Miaka 8 ndipo nilipositisha kufua nguo zake, anajifulia mwenyewe mpaka leo. Bwana sifiwe.
Amina.
Sawa sawa, umri umetosha, fua za kwako. Yaani siwezi mimi kuhangaika kufua nguo za kwangu, nimekulea mpaka umefikisha miaka 8, halafu nifue na za kwako. Hakuna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akiwa darasa la 5 kwenda darasa la 6 alikuwa anapika chakula chake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Akitoka shule pika chakula ule. Hauwezi kupikiwa tu, hamna. Cha msingi tunakuelekeza, fanya hivi, fanya hivi, pika cha kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani hivyo naongea si kwamba ni story, hapana. Kama hamuamini kamuulizeni mama yake nyumbani. Kwa hivyo nachotaka kuzungumza hapa, tunapozungumza habari ya malezi, lazima tuwafundishe watoto kufanya kazi za mikono, sio kazi za akili. Unajua nilikuwa nasoma kisa kimoja cha Sodoma. Mnafahamu Sodoma iliangamia. Sodoma Mungu alichoma moto kwa sababu ya uovu. Na Biblia inasema uovu wa Sodoma. Ngoja nisome hii kwanza. Hii siachi mpaka Ezekiel 16:50 anzia 49. Changamka. Ezekiel 16 soma aya 49 na 50.
49 inaanza kwa kusema, tazama, uovu wa umbu lako Sodoma,
Tazama, uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa.
ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa, Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake.
Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake.
Tena hakuutia nguvu mkono wa maskini.
Rudia.
Tena hakuutia.
Rudia.
Tena hakuutia nguvu.
Ndivyo ilivyoandikwa.
Naam.
Haya, endelea.
Hakuutia nguvu mkono wa maskini na mhitaji.
Tena hakutia nguvu mkono wa maskini na mhitaji.
Nao walijivuna.
Nao walijivuna.
Wakafanya machukizo mbele za Mungu.
Wakafanya machukizo mbele za Mungu.
Kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona.
Sasa Sodoma, mambo yafuatayo: kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Hapo anaposema kushiba chakula, unajua Sodoma ilikuwa na ardhi yenye rutuba ya kutosha. Ilisababisha wenyeji wa Sodoma wasifanye kazi. Mtu akijisumbua kidogo anaenda shamba, anarudi saa 4. Yaani hako kadogo aliko kalima kanatosha kumpa chakula cha mwaka mzima kwa sababu ya mafanikio ya ardhi ya Sodoma. Na ndicho kilichomfanya hata Lutu kwenda kukaa Sodoma kwa sababu ya ardhi ya Sodoma. Sasa hiyo ilizalisha uvivu na kushiba chakula. Mwaka mzima ilikuwa ni sherehe. Kwa hivyo wanakaa bila kazi.
Hivyo wakazalisha kitu kinaitwa kiburi, wakazalisha kitu kinaitwa majivuno, mashindano. Watu wanaketi tu wanashinda kwenye kupiga bao na kwenye karata, vijana hiyo ikazalisha uovu kiasi ambacho Mungu alishuka alipoyaona akaiangamiza. Kutofanya kazi kinasababisha kizazi hiki kuwa kibaya sana. Watoto wetu lazima tuwafundishe kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kazi za mikono. Kazi za nini?
Za mikono.
Hakuna malezi bora bila kuwafundisha watoto kazi. Atafanya, ataanza na zile anazoziweza kulingana na umri wake. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ni kuchota maji achote. Hawezi kubeba ndoo ya lita 20, atabeba ya lita 10. Hawezi ya lita 10, atabeba kidumu cha lita 5. Ama sio jamani? Mungu na awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jina la Mungu lisifiwe, sema amina.
Amina.
Bismillahirrahmanirrahim. Tumetoka kwenye masomo mawili matatu kuonyesha umuhimu wa haya tunayoyafanya. Weka akili yako vizuri ukiwa unasikiliza. Nadhani huna uzoefu sana wa kunisikiliza, lakini nilipokuwa pale nikiwa nawasikiliza na wenzangu hawa, leo lilikuwa somo ambalo linaonyesha nyinyi mnaelewa. Tumekuja kuonyesha namna gani tunaweza tukamlea mtoto katika malezi. Wahadhiri wamefuatilia wakuonyeshe katika kichwa chako kwamba wewe kama wewe mtoto unaweza ukamsaidia vipi. Lakini maneno ya mtoto kumsaidia yanatoka katika mdomo wa Mungu mwenyewe, kwamba akisema yeye Mungu ni rahisi sisi kuelewa, na hasa tunapoingia kwenye agenda ya malezi ya mtoto. Nilipomtazama Bwana Eliuthi mara ya kwanza alipoingia kwenye mada ya kuonyesha kumlea mtoto, alimchukua Nabii Musa akajenga naye namna gani aliolelewa Nabii Musa mpaka kuingia katika mazingira ambayo yametufundisha maisha ya Nabii Musa. Pia imekuja na usada alipokuwa anaeleza, amezungumza mpaka maisha yetu tunaweza tukavaa nguo gani, wazazi wetu watulee namna gani. Agenda nzito kama hii ambayo Mungu anatoa mbele ya watu kwamba ndio ujumbe wa Mungu, ni hali nzuri sana mbele ya Mungu kabisa. Agenda ilikuwa inaonyesha imegusa na mazazi, watoto. Leo nitaka niwaguse kidogo kwenye malezi ya watoto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia maswahaba, idha jaakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, atakapokuja nyumbani kwenu. Kwa kuwa tumetaja hawa mitume watano hapa, ina maana kwamba mmoja wao miongoni mwa hawa akitoa neno kama hili kulipeleka kwa mwenzie, zingatia anasema nini mtume huyo mwenzie. Anasema atakapokuja kwenu kijana, kilichomleta nyumbani kwenu anataka kuchumbia aoe. Dini inasema mtazameni kabisa ukijana, mkaribisheni aoe. Jambo la kwanza la kutazama katika ninyi, kwanza angalieni dini alionayo. Sema amina.
Amina.
Ukichukua dini ndio mafundisho. Mtume anasema mtazame kwanza kijana aliyekuja anataka kuoa, ana dini. Mkimaliza kuridhika na dini alionayo, mtazameni kijana tabia alionayo. Ana tabia ya maana kwamba anaweza akakaa katika familia yetu. Sema amina. Umempata mtu wa namna, tukiridhika kwa hizo tabia, Mtume anasema fazawijuhu, mpeni mke. Tukiridhika na tabia alionayo mtoto wa kike na dini alionayo hata kijana wa kiume, huyu mtu sasa anaambiwa mpeni mke huyu mtoto wa kike. Tuna tabu kidogo katika mazingira malezi yetu hivi sasa tulivyokosea kosea. Huenda hatumwendei Mungu kumwambia atuonyeshe watoto. Imefikia mahala leo hata mtoto wetu mwenyewe anayeolewa hajulikani ataolewa na nani. Unaweza kutazama hawa wote waliohudhuria hapa, mpaka sisi huku inawezekana tumekosea katika mafundisho. Tumekasema tukiwa na mtu tunayemuona amekuja kutaka kuoa awe na dini na awe na imani. Sasa leo vijana wetu tulionao hivi sasa sio wale wanayekuja na watoto wao nyumbani huku kumtaka kwamba anataka kuoa. Haji kutaka kuoa isipokuwa atamkupua huko mtaani. Kijana wetu hafiki tena nyumbani kwa wazazi tena vijana. Utamkuta kijana wa kiume anamwambia kijana wa kike, tena anamwambia kaka yake, sio brother, huyu ndio ninayekaa naye. Wapi? Kapili Point huko. Kivipi? Nimekuambia ninatoka naye huko ndo nakaa naye Kapili Point. Kijana huyu atazaa mpaka watoto wawili, hata kumuona mama mkwe huku hajamjua. Kwa hiyo tunakuwa tuna watoto wa kiume ambao hawana wakwe na watoto wa kike ambao hawana wake. Vijana wetu hao wanaonyesha wanakaa na watoto wa kike wa watoto wa nyumba zingine, wanakaa huko. Hali kama hii inafikia mtoto wa kike hamjui mama yake mkwe kama hivi akina mama, wala hawajui baba zake wakwe mwingine kama hivyo hawa mabwana. Nyumba imeharibika mpaka sasa imefikia mahala watagombana hawa. Mtu mmoja akija akaona asset kama hizi ndani, yeye anajua ni mali, hamna wa kumkataza. Sasa nani atamkataza huyu aone hizi sio mali, aone ni katika vitu ambavyo vya nyumbani? Sisi tatizo ni kwamba walipokuwa wanaambiana hapo sokoni, pengine mmoja akamkuta mwenzie mnadani, wakapelekana nyumbani. Sasa hamwambii huyu ndio baba anaweza kulikataza kitu, wala ndio mama anaweza kulikataza kitu. Jambo limeharibika, hamna hata mkatazaji mpaka sasa. Ndio maana mnaweza mkaona vijana wetu tunasema wameoana, kumbe wamechukuana. Sasa hamna anayemkataza mtoto wake kwamba kukiwa kuna magomvi twende kwa mama tukamwambie, kuna tatizo twende kwa baba tukamwambie. Na hivyo hawaendi kumwambia kwa sababu walipokaa katika kuchukuana wao, kwanza hawakuwaambia hao wazee kwamba kuna kuoana au kuishi. Hilo ni tatizo sana mbele ya Mungu. Mazingira haya ndio tunaona yaingie kwenye imani ambazo Mungu akitupa mtoto anayekaa katika mazingira ya dini. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akiwa na dini, akiwa na tabia nzuri, mpeni mke. Mazingira kama hayo yanaonyesha tunaweza tukawa tunakosa nyumba zetu zote namna ya kuishi watoto wetu, kwa sababu wao kama wao hawasikii ushauri kutoka kwa wazazi. Na hii utatazama, kama sikwambii wewe, labda nitakuwa najiambia mimi, lakini mazingira yanaonyesha sasa mtu anaweza akawa na dada yake anakaa huko Kapili Point, lakini dada yake wanapokaa na mtu mwenzie, wala hata hapa nyumbani hajulikani. Wanapita tu, ima watoto tu waje wajue namna gani tunafanya. Kwa hiyo tumekosea issue kwamba pale ambapo Mungu anataka kijana wetu wa kike aende mahala akachumbie, sisi wazazi tuitakiwa ndio tumtafutie mchumba mtoto, halafu tupeleke taarifa mahali ipelekwe barua ya kuposa ifike kule. Siku hizi hakuna watu hawaandiki barua siku hizi kwenda kwa baba mwenzie, kwa mwenzie, bana tutakutana kesho kutwa, naleta bahari ya watoto. Hakuna. Watu wanachukuana peke yao mpaka wamefikia mahala wanatoa taarifa peke yao. Anakuambia bana mimi nakaa huko Capri Point peke yake, anamwambia yule wa pale, wewe bana nimekuambia naishi Capri Point.
Baba mwa mtoto wa kike hajui kama huyu bwana anakaa na mtoto wake wa kike kule. Na hii ni madhara ya matumizi ambayo yanaonyesha dini hatuishiki sana. Mtume anasema kwa mara ya mwisho, haku zauja ala zaujiha, haki ya mke juu ya haki ya mume juu ya mke wake. Tutuimwa idha tuimta, kumlisha mabana tunatakiwa tulishwe pale nyumbani. Wataksua idha tasaita, alafu tumvike. Mwanamke anatakiwa awe na nguo za kuvaa zinazotoka kwa mume. Wala tadhriba la darbatan tuqaba laha wajhaha, wala mwanamke hatakiwi kupigwa sana, kipigo ambacho kitamuathiri kikamuumiza uso wake. Qurani inamtazama inasema, zuyina linasi hubu shahawati minan nisa. Allah amemtengeneza mwanamke huyu ni sempo ya aina yake nyingine kabisa. Pale panaweza pakatokea ugomvi, mtu akijichanganya kwenda kuleta fujo pale. Mungu anasema zuyina linasi, Mungu amepamba katika macho ya watu kufurahi kwa mtu kumuona mtoto wa kike au mtu wa aina nyingine wa mifumo ya kike. Kwa sababu hubu shahawati minan nisai, mtu anaona raha sana kwamba akimuona mwanamke anaona raha sana. Ndio maana Sheikh alikuwa anasema mavazi yakivaliwa mavazi mabaya, laana inakosekana, neema inakosekana kwenda kwa Mungu, watu wanakosana hapo mpaka kwenye mabaa wanaumizana, watoto wa ajabu ajabu wanazaliwa katika mazingira ambayo sio mifumo ya dini. Sasa hawa ni vizuri kabisa nyinyi mkajulikana thamani yenu, hamtakiwi kupiga wala kupigwa, mnatakiwa kuvikwa, mkae vizuri na waume zenu. Allah wakubali, awape imani na ya kutulia, mkae na waume zenu kama anavyotaka Mungu mwenyewe kwamba mnatakiwa muwe wake za watu. Muda huu nitakuwa nimefikisha ujumbe kwamba Mungu kama Mungu anavyotaka. Ndio maana hawa mabwana walikuwa wanataka. Nilikuwa nafanya summary namna gani Mwenyezi Mungu anavyotaka. Nyinyi kumbe ni watoto wa Nabiullahi Nuhu, wa Adamu, wa Ibrahima, wa Musa, mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio agenda ambayo amani ikikaa katika matukio haya, tumefaulu sana mbele ya Mungu.
Amin.
Mwenyezi Mungu atukubali sana.
Amin.
Atusaidie nchi yetu iwe imekaa katika mazingira ya kutulia.
Amin. Amin.
Mheshimiwa Rais wetu Bi Samia binti Hassan amweke mahala pema, tuone wote tumependekeza kuielewa amani katika nchi hii.
Amin.
Wallahi kusisimame mgomvi tena kugombana na mwenzie, aelewe kabisa nchi hii ni ya amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema amani, Mungu apokee.
Amani.
Sema amani, Mungu apokee.
Amani.
Sema amani, Mungu atupokee.
Amani, Mungu akupokee.
Mungu atusaidie. Amina ya Rabbil alamin. Alhamdulillah.
Amin.
Shukrani sana kwa nasaha hizi nzuri sana kuhusiana na malezi na masomo haya. Kwa kweli wale mliokaa mbali tunawasihi tu kwamba hapa pana viti vya kutosha, hata na vingine hatujavitoa nje, vipo viti vya kutosha. Uje usogee uweze kubarikiwa na masomo yanayoendelea hapa. Kwa kweli vipindi ni vizuri, nasaha ni nzuri kwa watu wote. Mikutano hii ni ya watu wote, tunawakaribisha mahala popote mnapotusikiliza. Asanteni sana wahadhiri wetu kwa kuwasilisha. Hapa ndipo mwisho wa kipindi hiki maalum, na niwasihi kesho tafadhali, ninawaombeni kwa rehema zake Mungu. Tunaanza saa 9:30, tutakuwa tumesimama kwa muda wa risali moja. Bwana wabariki sana. Tumpatie Mungu utukufu kwa kufanya dua.
Mwenyezi Mungu, Mungu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu kwa kutuumba na kwa kutukomboa. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tukiwa tumepata nasaha za pekee sana hapa juu ya malezi ya watoto na vijana. Tunaomba utusaidie kuyafanya haya na kuyaweka kwenye matumizi maishani. Roho wako mwema akaendelea kuyafafanua haya tuliyojifunza katika fahamu zetu.
ili maisha yetu yakaweze kuwa bora, marejeo yetu yawe kwako. Tubariki katika vipindi vinavyoendelea sasa, na uwe nasi katika jioni ya leo, kwani tumeomba kwa imani katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Amina.
Kuna kwaya gani? Naomba, si kwaya gani? Kirumba Adventist Choir, njoni mtukuze Mungu kwa wimbo. Imbeni nyimbo mbili wakati tunajiandaa kuingia kipindi cha pili. Leo tutakuwepo.
Nitaimba milele zote, furaha tele moyoni mwangu. Ninaye Yesu Mwokozi ananipenda, mizigo yangu yote alibeba, yote furaha moyoni, mizigo alibeba,
Napata nguvu mpya moyoni,
moyoni sifu jina lake, alinikomboa, sitatengwa naye, huko juu mbinguni tasifu milele, nikiwa naye Yesu moyoni, moyoni, o wimbo mzuri daima milele, yangu alibeba yote.
hakika mizigo
Nilitembea gizani miaka yote, Yesu akaja moyoni mwangu, yeye alinikomboa, mimi ni wake, mizigo yangu yote alibeba, yote moyoni mizigo alibeba,
napata nguvu mpya moyoni,
moyoni sifu jina lake, alinikomboa, sitatengwa naye, huko juu mbinguni tasifu milele, nikiwa naye Yesu moyoni, moyoni, o wimbo mzuri daima milele, yangu alibeba yote.
hakika mizigo
Kwake Mwokozi furaha milele zote, ninatembea nuruni mwake, aniongoza mbinguni, nina furaha, mizigo yangu yote alibeba, yote furaha moyoni, mizigo alibeba,
napata nguvu mpya moyoni,
moyoni sifu jina lake, alinikomboa, sitatengwa naye, huko juu mbinguni tasifu milele, nikiwa naye Yesu moyoni, moyoni, o wimbo mzuri daima milele, yangu alibeba yote, furaha moyoni, mizigo alibeba,
hakika mizigo napata nguvu mpya moyoni,
moyoni sifu jina lake, alinikomboa, sitatengwa naye,
hakika